Hello guys, welcome to the Ruby Kache Show. Leo tuko na mgeni, msichana mrembo maridadi kabisa. Tunataka tupige naye story leo. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Damaris Masika.
Damaris Masika. Masika ina maana gani?
Masika inamaanisha nilizaliwa kipindi cha mvua nyingi sana.
We ni mchonyi? We ni mrembo. Rangi mashallah.
Asante. Asante.
Niambie Masika ni nani?
Masika ni msichana mmoja mpambanaji, sorry. Mcha Mungu,
Naam.
mvumilivu, na vile vile pia mwenye kupenda amani na upendo.
Mara ya kwanza tukiongea uliniambia wewe umepitia mambo magumu, as in yani umelelewa, wewe ni orphan. Nataka tupige story sasa. Maisha ya kuwa orphan yamekuwaje?
Sio marahisi hivyo, lakini if you have God, everything is possible with God. Yeah.
Wewe ni orphan wa pengine mzazi mmoja ndo alikufa ama ni wote wawili?
Wote wawili.
What?
Yes.
Mwaka gani huo uliwapoteza?
Unfortunately, I lost my mom when I was in standard 7. It was at around 2015.
Na baba?
Baba alikuwa amefariki nikiwa mdogo already. So,
Lakini unamfahamu?
si vile 'cause I was still young. The only person that I remember sana ni mama.
Okay. Na before mama aage, mlikuwa mnaishi na mama wapi? Kwao kwa kuzaliwa ama kwa kuolewa?
Sisi ni wazaliwa wa Mombasa, Kongowea. Tumekaa Kongowea, tumezaliwa Kongowea, tumelelewa Kongowea. Kongowea ndo nyumbani.
Okay.
Yeah.
Kwa kina babako?
Yeah, ni kwa kina baba ni Likoni.
Uko na ndugu zako?
Yeah, niko na ndugu zangu. Niko na madada wawili, mkubwa, mimi ni second born, then kuna third born. Sote wasichana.
Okay. Life imekuwaje? Hii after umepoteza mama, alikuwa mgonjwa ama shida ilikuwa nini?
My mom had a problem. Alikuwa na shida ya tumbo. Alikuwa na vidonda vya tumbo, chronic ulcers, ambazo zilimpelekea kifo chake.
Okay.
Yeah, ilifika the point alikuwa amekatazwa kula vyakula vyote, and to the extent anakula tu tuseme kama viazi tamu, vya kuchemsha, nduma vile. Yeah. Yeah, alikuwa ana feel like kukata tamaa. My mom, she was a strong woman. She's my role model till now. And I love her so much. And okay, life without her sio rahisi, but I thank God for everything.
Unasema alikufa ukiwa class 7. Na hapo sasa akiwa bado mlikuwa mnaishi na yeye.
Yes.
Yaani sasa ilikuwa ni kama watoto wa single mom.
Yes.
After sasa amefariki ikawaje, mkaenda wapi?
Mama alipogonjeka, like alipokuwa very sick, they had to took her to the village kwa side ya kina mom, aende akatibiwe huko 'cause she was very sick na tulikuwa bado sisi wadogo Taita.
Ambako ni wapi?
So we had to go there, mimi na my sisters. Tukaenda huko kuishi huko, but nikikumbuka vizuri hatukukaa sana, like my mom alipass the same same week, naweza kusema hivyo 'cause alipelekwa on Sunday na akapass on Sunday.
We?
Yes.
Na sasa mlikuwa mmeenda huko ndio muende msome huko kabisa yeye akitibiwa?
Yes. According to her, alikuwa anasema yeye ana feel like amechoka na kila kitu 'cause she was very sick to the extent hawezi enda job. Yeah, and sisi tulikuwa bado wadogo, sistangu alikuwa high school, mdogo alikuwa nursery, mimi nilikuwa primary. I was in class, I think there, class 7. Yeah. Na huyu mdogo alikuwa class 3 kama sijasahau, yes. So ikabidi tuende bara, ile life ya kukaa bara. I remember tulitoka hapa on Sunday, tukakaa Kufika on Saturday ndo kama sijasahau ndo siku yenye mamangu alipass December. Yes. Tukamzika on Sunday.
Huko huko. Alikuwa Muislamu?
Yeah. Upande wa kina dad ndo Waislamu. But mama alikuwa Christian.
Kwa hivyo tuseme alikufa kama leo azikwe kesho. Kwa nini na pengine dini ni ya Wakristo?
Nyanyangu alisema kwa vile ameugua sana hafai kukaa sana.
What? Kwa hivyo hata hakuenda mochari?
Hapana, alihifadhiwa tu kinyumbani na akazikwa tayari kesho yake.
We.
Mwaka kama sijakosea 2014 ama 2015 hapo.
Akazikwa sasa, mkabaki nyinyi.
Tukabaki sisi kama sisi na ulimwengu. Sasa hapo ndo tulijua life ni nini. After hapo sistangu mkubwa ilibidi arudi Mombasa aendelee na masomo because she was already in form 3. Alikuwa asha register form 4, so hakuna vile angebaki bara. Ilibidi arudi huku aendelee na masomo, sisi ndo tubaki bara.
Akae na nani sasa?
Kuna mashangazi huku.
Yeye huko Mombasa.
Huku ya. So yeye ilibidi arudi aendelee na masomo na sisi tubaki huko.
Msome bara.
Tusome bara. So ni life ya kuishi kwa wajomba, tukakuwa separated, I and my sibling yule mdogo. Tukakuwa separated. They said that hatuwezi kaa sote kwa mtu mmoja.
Kwa sababu ya majukumu.
Yeah, kwa sababu ya majukumu. In my mom's family wamezaliwa wengi sana. Walizaliwa 10. Kwa bahati mbaya walifariki wawili ambaye ni mamangu na dada yake last born. Yeah, so far niko na wajomba 7. Yeah, na auntie moja. I thank God for that. So we had to stay, ikabidi tuishi kwa wajomba. The only place tulikuwa tuna meet na dadangu mdogo nikikumbuka, tulikuwa tunakutana shuleni. Time ya break tutapata tunaitana, tunanongonezana, tunaongeleshana like umebeba nini, uko na nini, tuna share, tunalia pamoja, we miss mom, hivyo mpaka tukamaliza, nikamaliza class 8, nikamwacha yeye hapo primary. Nikajoin shule ingine hapo karibu na Kenyatta High School, Mwatate. Nikajoin form 1, nikasoma form 1, form 2 kumaliza, kutaka kujoin form 3, nika drop out. Yes, I had to drop out.
Kwa sababu?
For some issues tu za home, za hapa na pale, like so many issues. So I had to drop out, nikaenda kuishi kwa my grandmother.
But dadako alimaliza yeye?
Yeah, amemaliza sasa hiyo time. Hadi amepata job, ameanza kufanya hustling zake, yeye ni salonist, ni mtu wa mambo na beauty. Ameanza kufanya hustling zake, so ile like kututia moyo, kunipigia simu tukiongea nini. Nikawa naishi kwa my grandmother, nikakaa hapo, nikapatana na rafiki on the same village.
Turudi nyuma kidogo, vile ulikuwa uko shule mpaka udrop out, nani alikuwa anakulipia school fees?
Wajomba.
Wote?
Yeah, I don't know walikuwa wanalipa vipi, but fees yangu ilikuwa inalipwa.
Okay.
Yeah.
So mimi nataka hiyo kitu ilikufanya uka drop out na una wajomba sijui 7 wa 8.
Yes. Kitu ilinifanya nika drop out. Naweza sema for peace. Yeah, I did that for peace. Let me give you an example. You see, sisi wanawake, adui ya mwanamke ni mwanamke. Sisi wanawake tukiolewa huwa tunabadilisha waume zetu sana. Mi naweza nikamfanya mume wangu akachukia mpaka dada zake, ama hata asiwasaidie. Vile vile mi naweza nikamfanya mume wangu akawa msaada kwa dada zake. Yeah, so naweza nikakupea huo mfano. Sisi wanawake ndo chanzo cha sisi wanawake wenyewe maendeleo yetu kuto.
Naelewa.
Yeah.
Kwa hivyo ukawa hupati amani. Unasoma lakini roho haipo.
Yeah. I did it for peace. Siwezi sema wajomba zangu walikuwa wabaya, hapana, wako wabaya kwangu. Walitulipia fees, walitusupport. Hiyo ninawashukuru sana. I thank God for them. Na nawashukuru sana na nawa appreciate because hata kufika kwangu hapa wamechangia. Yes. So ile kuishi kwa nyanya nikapatana na rafiki tukaanza hustling. Sasa nikatoka Mwanamke, msichana.
Mwanamume?
Alikuwa anaitwa Margaret.
Alikuwa na katoto kamoja. That time yeye pia ndo amejifungua. Mamake ako na drama za kwao, ile kumtenga, mbona umezaa ukiwa mdogo, kitu kama hicho. So akaamua kupangisha nyumba, anaishi peke yake. Alikuwa mtu wa beauty, kusonga hizi salonist. So mimi na ile kukuja kuja pale kwa nyanyangu tukazoeana, tukawa marafiki. Nikaenda kuishi kwake. Nikamwambia nyanyangu acha nikaishi na msichana sasa tu hustle. Akaniambia sawa, lakini nikamwambia sijakata tamaa ya kusoma. Na imani nitasoma. Because nilikuwa dream yangu ilikuwa ni kukua surgeon. Yeah, that was my dream. So siku give up. Tukaanza kuishi na ule msichana. Hizo my ideas nikawa nampatia ideas, kwanza kupika viazi karai, asubuhi narauka napika sambusa na mahamri. Yeye anaenda anazungusha. Anarudi na pesa hivyo, tukawa hiyo ndo life. Sistangu alipopata nyumba single room, mtaa ulikuwa unaitwa Kazandani, Mombasa. Akanipigia simu, akaniambia sasa nataka nikutumie tikiti uje Mombasa. Ya, uje nikurudishe shule. So unataka kusoma? Nikamwambia ndio. Akaniambia nataka nikutumie tikiti uje nikurudishe shule. Hapo dadangu mdogo bado yuko kwa wajomba anaendelea na masomo. Nikaja Mombasa, tukaishi na dada yangu hivyo akihustle nini nini. Nilipofika Mombasa nilikaa like one month, ile preparation ya kutaka kunishughulikia ndo nianze masomo nini na nini. Kazi yake ikaisha kwa bahati mbaya, alikuwa anafanya salon.
We.
Ya, ikaisha. So ilipoisha tulikuwa tunaishi single room ya 3,000. Ilipoisha ikawa sasa ile kuhustle, namuona ana hustle sana. Mambo ya shule tena yamesimama. So nikaa nalia sana, naomba Mungu hiki ni nini? But kenye kimekuwa kikinipatia hope na strength mpaka niko nimefika hapa nilipo leo ni Mungu. I used to go to keshas. Hakuna kesha ilikuwa inanipita Fridays. Nilitoka nikaenda kutafuta job. Alikuwa hataki. I remember alinigombanisha sana sana. Nikatoka nikaenda kutafuta job, nikapata job ya boutique. Tena nilipata kwa rafiki yake, anti yake. Alikuwa anatafuta mtu. Alikuwa na boutique hapo Bamburi, alikuwa anauza nguo za watoto. Ndio akaniajiri. Nilikuwa nalipwa 6,000 per month. Nikafanya hiyo kazi ya boutique mwezi wa kwanza, nikalipa rent. So nilikuwa nikilipwa hiyo salary, nakimbia Naivas direct. Leo nimelipwa 6,000 zangu, napita Naivas nafanya shopping ya nyumbani ya 3,000. Kisha naenda nyumbani nalipa rent 3,000. Sijai kula huo mshahara hata shilingi.
We.
Yes.
Na hapo sasa lazima upate nguo.
Nakumbuka bado nataka kusoma. Sijakata tamaa. Bado nataka kusoma. So nikafanya hiyo kazi ya boutique like 4, 5 to 6 months. Nikafanya hiyo kazi, yes. Hadi sister yangu akarudi stable tena. Akawa amepata job ya yenye at least inamlipa vizuri kidogo. Tukaendelea kuishi sasa, akaniambia nataka uanze masomo, uanze kwenda shule, nitakulipia fees kidogo kidogo. Nikaanza kwenda shule.
Ukaenda kujoin form?
Nilijoin form 3 tu. Yeah, cause form 2 nilikuwa nishasoma. So nilikuwa nafanya revision, napitia za form 1 na form 2 nikiunganisha na form 3. Nikarudi form 3. Sister yangu akakakaa akasema yeye anabidi travel aende nje, outside country. Yeah, akaenda outside country, nikabaki peke yangu. Sasa nimebaki amenipangishia bedsitter. Kumbuka sasa naishi kwa bedsitter peke yangu, mi bado ni mdogo, sina hata ID. Naenda shule form 3. At the same time nafanya businesses zangu, nauza viatu, nauza madera. Nimefungua business account yangu online kwa simu.
We.
Yes. Hadi nakumbuka nilikuwaga naweza chukua viatu nazunguka nikiuzia watu.
Na zilikuwa zinaenda?
Yeah, zinaenda sana. So hiyo ilikuwa inani push, inanisaidia pia kununua food, hizo mahitaji yangu madogo madogo kuliko nishinde nikimuitisha sister yangu pesa.
Yeye ameenda fanya kazi ya nyumba sasa.
Eh, ameenda fanya kazi ya.
We.
So yeye nakumbuka alikuwa akitupigia simu akilia akiniambia, mimi sitaki mje huku mfanye kazi yenye mimi nafanya, cause kazi ni ngumu sana. Sitamani mje mfanye kazi yenye mimi nafanya. Na mimi nikamwambia nakuahidi nitafanya bidii hata kama sitafikia yale malengo yangu kabisa, but I'll do something. So before hata ni join form 4, akasema tumchukue dadangu mdogo, the last born.
Kwa sababu alikuwa anateseka pia.
Yeye alisema tu tumchukue aje huku. Maana yeye pia alikuwa anashinda akisema, oh, mimi mmeniacha huku, nile kulalamika, ana feel mpweke nini. Sasa nyanyangu akasema itabidi amchukue. Ya, tukaja naye huku, tukawa tunaishi sote huku, yako primary, mimi niko high school. Tukasoma, nyanyangu wa hapa Kongowea huku Mombasa akasema Sasa mimi siwezi ishi na mdogo wangu, maana mimi mwenyewe pia ni mdogo. Itabidi wamchukue. Wakamchukua. Sasa akawa anaishi kule, mimi nikawa naishi huku peke yangu. Mimi nilisema niko tu sawa. Akawa naishi na kazini yangu mwingine hapo. Alikuwa amemaliza shule.
Kuachiwa bedsitter msichana mdogo wa high school. Unajua unaweza fanya vitu vingi sana. Waweza leta hata uko free dada, hakuna mtu wa kukwambia umeleta nani.
Vingi.
Ulisurvive vipi hiyo maisha? Ama ulikuwa na boyfriend kwa mleta?
That time sasa ndo nimejoin form 3. Ndo nikapatana na boyfriend. Sitakataa kweli nikapatana na boyfriend.
Dada ameenda.
Dada ameenda. Akienda, before aende ndo nilikuwa nimejuana naye ile nikamtambulisha, lakini haikuwa that serious. Yeah, akamjua, yeye mwenyewe akaniambia ni mtu mzuri. Alikuwa Muethiopia. So that was my first boyfriend. And I dated him for so many years. So Yeah.
Alikuwa anakusaidia.
Yeah. He was a supportive boyfriend, sitakataa, and I really appreciate him for that. So hiyo kuendelea kukaa peke yangu, like kuishi na my cousin, kusoma, kwenda shule, business at the same time, nifanye biashara, niende shule, nikahustle hivyo. Mi life yangu sikuiona ikiwa ngumu na sikuwa na complication yoyote kuishi peke yangu, kwa sababu najua maisha yangu nilikuwa nimeyadedicate kwa Mungu. Sikuwa mtu wa outing. Siwezi kukudanganya, sikuwa mtu wa clubbing.
Mtaa ni wa Bamburi ama ni
Yes. Bamburi, Bamburi hii moja. Lakini sikuwa mtu wa clubbing. I remember my friends, my cousins wananiambia twende outing, lakini siendi, mimi nitawafungulia mlango wakirudi.
Bamburi ile ukasurvive.
Hiyo Bamburi moja.
We.
Sikuwa mtu wa clubbing. Tukitoka Fridays tunaachana njiani, wao wanaenda club, mimi naenda kesha.
Wa.
Tena mimi nitarudi mbele yao saa 9 hivi, saa 10 nitawafungulia wao mlango.
Okay.
Sijaanza kuvaa madera leo. This is my life. Si mtu wa nguo short dresses. Yaani si mtu wa hiyo lifestyle. Ya, nimezoea life ya kujistiri sana kuliko kuvaa nguo za kuachia mwili wangu.
Na hujaibadilika.
Niko tu hivyo.
After form 4?
After form 4, so nikaenda nikafanya course ya computer. Computer, niko na supportive boyfriend, nikafungua businesses tofauti tofauti.
Dada ako Arabuni sasa bado?
Yako Arabuni. Hiyo sasa ni 2 years. Yeah, 2 years. Imefika sasa tunaingia mwaka wa tatu baada ya kuwa Uarabuni. Alikaa kama 2 years and a half. Sasa ndo sister yangu akarudi.
Wewe uko na akaja pata uko na business shafunguliwa na Muethiopia.
Yeah. Sister yangu pia amenisupport kwa hiyo biashara. Yes. Nilifungua business ya fast food Bombolulu. Kwa inaitwa Mzuri Fast Food. Nilikuwa nauza sana. But sikuwa na time ya kukaa pale, so niliweka wafanyikazi cause mi nilikuwa natoka nikienda kusoma computer classes, nikirudi nafanya short courses. Nimefanya short courses mingi sana. So ni mtu wa kusoma soma, napenda hizo ma short courses nimefanya mingi, driving, hizo ni zote nimefanya. So ile time nikirudi napata stock vile nilikuwa nimeweka si hivyo, umeunderstand?
Imepungua.
Naona kila siku natoa pesa yangu kwa mfuko na sipati faida. Nikaamua nifunge ile biashara. Sasa kumbuka sister yangu yuko Kenya. Yeah. So akaendelea kutusupport. Dadangu mdogo ashamaliza class 8 na yeye pia amejoin form 1. Uzuri sasa yeye alikuwa anasomeshwa na babu yangu.
Sasa dadako ametoka Uarabuni, alikuja ako na pesa ama pesa yake yote alikuwa amewasupport nyinyi, amekuja sasa amekuja bure?
Alikuja akiwa na pesa na pia alikuwa ametusupport. At the same time alijengea nyanyangu nyumba. Yes. Alijengea nyanyangu nyumba. Yeah. Yeah. So alipokuja dadangu mdogo ikawa yeye yako high school, anasomeshwa na babu yangu huyo wa huko. Sahii ni marehemu, alifariki mwaka I think one year ago. Yeah, ilikuwa mwezi wa 7 hapo kama sijakosea, 2024.
2025, mwaka jana ni 2025.
No, si 2025, alifariki 2024 mwezi wa 7. Ndo tulimpoteza babu yangu. Hapo ndo dadangu alikuwa form 3, anafaa kujoin form 4. Yule last born. Sasa hiyo kifo ya babu yangu pia ilileta utata kidogo, ilimtatiza cause yeye ndo alikuwa akimsomesha. But we thank God alimaliza na mimi nika hustle, nikawa pia mimi na hustle nini nini hivyo.
Sasa after babu amekufa, majukumu sasa mkachukua wenyewe.
Siwezi sema tulichukua sisi completely. Kuna baba zetu walikuwa wanamsomesha ya.
Okay.
Yes.
Ukafunga biashara.
Nikafunga biashara. Sasa nikaanza kufanya courses zangu hizi short short. Sister yangu kumbuka amerudi Kenya, amefungua biashara yake ya salon. Si eti ako na pesa vile. Course yenye mimi nataka kufanya ni course yenye pesa mingi sasa. Nilikuwa nataka kufanya nursing.
Mkawa mnaishi pamoja na yeye?
Tulikuwa tunaishi pamoja na dada yangu.
Kwa ile ile bedsitter ama mlihama?
Alipokuja sasa tulihama. Yeah, tulihama.
Okay.
Tulikuwa tunaishi pamoja. Sasa mimi nikamwambia nataka kujoin course ya mambo na medicine. Ndio nataka kufanya, ndio kitu kenye napenda kufanya sana.
High school ulitoka na grade nzuri?
Yeah, si nzuri vile, lakini ilikuwa at least I can do that course. Naweza fanya kama certificate, kama bridging, then ndo nifanye diploma.
Okay.
Yeah. So nikaanza na certificate in nursing, nikafanya, nikagraduate 2023.
Wow.
Yes. That was my first graduation. Then nikaendelea, sahii niko tu hapa attachment Kilifi referral, yes.
Wow. Kwa hivyo sasa ukaendelea kufanya diploma sasa?
Yeah.
Na unathamini elimu?
Sana, kwa sababu elimu ni kila kitu jamani.
Wewe una miaka mingapi kwa sasa?
25.
25. Hey, bado wewe ni mdogo.
Mimi mtu mzima akili, mdogo miaka.
Kuna yani experience fulani ambayo ushaipata after sasa mmeachwa na mama yenu mpaka sasa ukaja ukasema, hey, mimi nisingekuwa yatima, maybe mama angekuwa, nisingepitia hii hali?
Hali ya ukiwa yatima huwa una feel upweke fulani. Alafu kila mahali unaenda huwa una feel kunyanyaswa, una feel kuonewa. Hakuna mahali utaenda ukafeel ile welcome kama ukiwa na mzazi wako. Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa una face hiyo rejection?
Yeah, kitu kama hiyo. Hata nikiwa na ma friends, like ile ataje mamake, mimi naona huyu mbona ananitajia mamake na mimi sina mama, na I feel.
Wow.
Lakini hiyo pia siwezi kusema ilikuwa kitu kizuri kufiwa na mama au kibaya at the same time, kwa sababu ni mipango ya Mungu. Kufiwa na mama yangu imenifanya nimekuwa strong na ndio imenifanya nimefika hapa nilipo leo. Na Mungu ana kila sababu ya kila jambo.
Angekuwa hapa leo ungemwambia nini?
Nampenda sana. And she is my role model.
Kwa sababu ya vile alipokuwa aking'ang'ana.
Yeah, na pia alikuwa mcha Mungu sana. Mamangu alikuwa mtu wa kupenda Mungu sana, kupenda kanisa sana, kupenda kuomba sana.
Na pengine mshaikaa kama mandugu mkafikiria kumfanyia kitu? Unajua sasa kuna ile pia kukumbusho.
Yeah, dadangu akirudi ndio tutafikiria kufanya kitu kama hicho.
Dadako alikuja akarudi tena huko Uarabuni?
Yeye huwa si mtu wa kufanya kazi Kenya. Sasa unajua alipoenda kule, Mwenyezi Mungu akamsaidia ile kuongea na watu, akaanzisha biashara yake ya kuuza braids kutoka Kenya mpaka huko. Akaanza kusonga watu, kwa bahati nzuri akafungua biashara yake kule.
Oh, okay. Kwa hivyo anaendelea poa. Na wewe kwa sasa umesema uko shule, hakuna biashara ingine unafanya?
Biashara nafanya, mi hupika biriani Kilifi. Yeah. Huwa napika biriani every Fridays, nafanya deliveries.
Na inakuingizia kipato?
Inaniingizia kipato, inaniingizia, yeah. Because I have customers.
Na dadako yule mdogo?
Yule mdogo kwa sasa anasoma, yuko college. Anaishi Kongowea.
Nani anamsomesha?
Wajomba zangu.
Oh, okay.
Upande wa baba.
Okay. Ni mipango yako ya maisha pengine after kama 5 years ama 10 years unajiona wapi? Maybe kuhusu ndoa, pia masomo, kazi.
10 years ama 5 years to come. Najiona nikiwa mbali. Natamani sana. Kwa sahii sina boyfriend, wala sina mume, sina mchumba.
Uko tu?
Niko single.
Una cope vipi kama pengine uko na feelings?
Relationships yangu iliharibika last year, toka mwezi wa 3. Nilipokuwa shule, I think long distance ilichangia.
Na yule Mwethiopia?
Yeah, na ni relationship ambayo nimekaa for 7 years with one man.
Na ikaisha hivyo? Alirudi kwao Ethiopia?
Hajarudi Ethiopia, yeye hufanya kazi za kusafiri safiri.
Na sasa ilivyoisha ukaamua ukae tu?
Yes, nikaamua kujipea break kwa sababu nilipenda sana. Mimi ni mtu nikipenda napenda sana na moyo wangu wote and I don't cheat. Yeah. So nilimpenda sana sana, he was my everything. Because alinipata nikiwa mdogo. Like yeye akinipata sikuwa hivi, mimi nilikuwa mwembamba sana. Yeah.
Okay. Kwa hivyo hujaheal?
I'm healing. Niko kwa process.
Mwaka nao hujaheal. Watu wana heal. Ukitoka kwa crime scene leo unaoga unarudi soko kesho.
Yeah. Kwangu ni ngumu kidogo kama nilivyosema, alikuwa ni mpenzi wangu wa kwanza. Nimekaa naye sana toka nikiwa mdogo. So yeye nilimchukulia kama baba, kama kaka, sina kaka mimi.
Akirudi utamkubalia?
Hilo swali ni gumu.
Kama hujaheal bado nini?
Okay, si eti sijaheal, nimeheal. Yeah, nimeheal. But sitaki mwanaume kwa sasa.
No, usiniambie kuwa ni long distance ndio ilifanya relationship ikaisha. Lazima kuna kakitu hapo.
Ni long distance.
Kwa hivyo mkakaa mkaona sasa uko mbali. Na sasa kama wewe huyo ni first man na kama uko mbali there is no problem because kama unaweza vumilia hujui mwanaume mwingine.
Yes, na I remember nikidate na yeye alikuwa akitravel. Nilikuwa naweza kaa for 5 months namsubiri. Yes.
Sasa huoni yeye ndio mwenye shida?
Yeah, I think yeye ndo mwenye shida. Si unajua wanaume tu.
Alioa?
Si eti alioa, but ako tu na mwanamke mwingine kwa sasa.
Obvious. Kwa sababu sasa kama umemwacha mwaka. Sasa wewe mambo ya kumove on hutaki tena wanaume.
Sitaki mwanaume tena.
Aje hapa kijana ana hela zake, amejipanga. Hutaki.
Nitafikiria fikiria.
Eh?
Okay, sawa. Like kila mwanamke anapenda maisha mazuri. Hakuna mtu anapenda maisha mabaya na maisha magumu ya shida. Kwa hiyo sasa niko na phobia moja, niko na phobia ya watoto. So napenda watoto sana na natamani kuwa na mtoto wangu.
Kwa hivyo tu bila shaka one of these days utatafuta.
Mwenyezi Mungu akinijalia inshallah na mtu ambaye ako serious.
Type yako ya mwanaume yenye unapenda?
Napenda mwanamume mcha Mungu, mwanamume mpambanaji. Si lazima uwe na kipato kikubwa, lakini at least unajituma, you're doing something. Yeah.
Wewe ni wale wa 50-50 na relationship ama mwanaume wewe kwako ni awe provider wa kila kitu?
Kwangu mwanaume si lazima awe provider wa kila kitu, kama nilivyosema, lazima awe anajituma. Unajua ukinionyesha effort yako, ile unionyeshe unajituma hata kama hauna. Lakini kuna yule ako nacho na ajitumi, hafanyi kitu. Yeah, mi kwangu kama anajituma, tunasapotiana tu as long as na mimi ninacho. Yeah.
Kwa hivyo ukipata 30 yako 40 yake mnachanganya.
Sawa, maisha bora yaendelee.
Umesikia wanaume wa potential wife hapa? Yaani yeye ako radhi 50-50 jamani. Unajua wanawake siku hizi huwa wanataka wanaume wenye anaweza muangalilia kila kitu.
Mimi nitawaambia wanawake wenzangu. When it comes to relationship, ukitaka mwanaume akuheshimu, lazima uwe unajituma. Kujituma ni vipi? Sio unategemea mwanaume kwa kila kitu. Like unataka yeye akufanyie kila kitu. Just do something for yourself. Appreciate yourself. Love yourself first before yakupende. Wanaume wa siku hizi wanaangalia wanawake wenye akili. Wanaangalia mwanamke mwenye anajituma. Pia hawataki wanawake ambao hawafanyi kazi siku hizi. Lazima ufanye kazi na wewe ujitume.
Kweli. Una advise nini kijana ama msichana ambaye ni yatima, ame give up na maisha, na pia in general wasichana age yako?
Advice yangu kwao ni wasi give up. Si give up na hii life. Kuwa yatima si mwisho wa dunia, ati dunia imeisha kwa sababu wewe ni yatima. Ama hii dunia eti ni ya waliokuwa na wazazi wao peke yake. Hapana. Hii world ni yetu sote sisi, kwa sababu huu ulimwengu alioumba ni Mwenyezi Mungu. Cha kwanza wewe ni kujijua, kujitambua, ujue unataka nini kwa maisha yako. Know your goals, know your dreams. Ukishajua unataka nini, pambana until you achieve. I know it's not easy to achieve what you want in your life, but if you have God, Yani kitu kikubwa na cha msingi ni kuomba. Omba sana. Chochote kile ambacho unataka, just pray. Yeah, Mungu mimi nataka kusoma, Mungu nataka maisha haya na tazama mimi sina wazazi. Kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Utashangaa mwenyewe wafadhili wametoka from every corner of the world. Wanakuja kukusupport.
Kwa hivyo do you believe that kwa orphan huwa ni yani inaambatana na yani Mungu wako hapo tu, ako hapo tu karibu?
Tena hakuna mtu ambaye ako karibu na Mungu kama orphan.
Okay. Kuna kaukweli hapo.
Kwa sababu orphan hana baba, hana mama wa hii dunia. Baba yake na mama yake ni Mungu tu.
Okay. Kwa hivyo wale ma-orphans ambao pengine umepoteza mzazi, una feel ume give up, umesikia sasa unaambiwa Mungu wako karibu sana na watu kama hao. Kwa hivyo uombe Mungu, na si eti unaomba Mungu tu unakaa, unaomba Mungu ukifanya bidii, alafu Mungu ata multiply zile baraka. Thank you for your time mama, nimefurahi. At least umekaa, umeongea, imekutoka, umewapatia moyo watu wengine kule nje ambao watakuwa wanatazama hii show. Karibu tena.
Aya songerani ano usikize mambo madzo ga RUBY KACHE. RUBY KACHE, RUBY KACHE ana moro ndani ya Kuna show The RUBY KACHE Show.
RK Media.